Hayo maneno kama unataka yasikike, mtafute Lissu, mtumie kwenye message. Kwa sasa kwenye mikutano, sijui mambo ya hadharani, achana nayo. Baba Paroko, viongozi wa dini, waheshimiwa wananchi na wanachama wote mlioko hapa, kama alivyosema mwenyekiti wa kanda, nizungumze machache. Naomba nikiri kwamba ni kweli nazungumza machache kati ya mengi ambayo nilitamani kuyazungumza hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuja hapa tangia juzi na naomba umati huu utambue kwamba mimi natoka wilaya Tarime, mkoa wa Mara, lakini ni mzaliwa wa wilaya ya Butiama, wilaya ambayo nimesikia padri ameizungumza kwamba inaye baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mimi natoka naye kwenye wilaya moja, lakini natoka wilaya moja na makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa kwa sasa Mheshimiwa John Heche, ambaye tumekuwa na mapokezi ya namna hii tangia tarehe 12 na tarehe 13. Mheshimiwa Mwenyekiti, jana unajua wana Serengeti walikuwa wengi, na jioni kwa sababu walikuwa na magari ya kukodi na mikataba yao ilikuwa inatakiwa warudi, jana waliondoka. Lakini kuna wengine wamebaki hapa, wana Serengeti wako hapa kama ambavyo wamekwisha tambulishwa. Yupo katibu wa kanda mdogo wangu na rafiki yangu Mnyawami, yuko afisa wa chama Mheshimiwa Shayo, lakini yupo dereva wangu ambaye ni mwenyekiti pia wa baraza la wazee wilaya Mheshimiwa Nyangoko Paulo, na yupo mtu wetu wa kusajili na kutoa kadi kama unahitaji kadi kwa sasa hivi hivi, na ni mwenezi wa wilaya ya Tarime vijijini, yuko pale anaitwa Nyang'ana. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama viongozi tunajua ukishakuwa kiongozi unakuwa kama mlinzi wakati wowote. Kama alivyozungumza mwenyekiti wa vijana, mimi sitaki kusema nilikuwa nani wakati wa uchaguzi wa chama, lakini nataka kukazia pale aliposema mwenyekiti wa vijana. Huo ulikuwa ni mratibu, ulikuwa si mwenyekiti, si wa kampeni, si wa mkoa, si wa kanda. Hayo maneno kama unataka yasikike, mtafute Lissu, mtumie kwenye message. Kwa sasa kwenye mikutano, sijui mambo ya hadharani, achana nayo. Tuachane nayo. Tuachane nayo. Wewe ukiwa mahali unataka ujulikane kwa Lissu, mimi nilifanya hichi, wewe mtafute tu mwambie, hivi unajua nani alikuwa mratibu wa kampeni zako? Ni mimi. Tuachane na maneno. Sijafurahi baadhi ya watu, mimi nilikuwa hapana. Hilo lisiendelee, ili tuendelee kuunganika. Na hapa hatujaja watu ambao tulikuwa tunampigania Lissu. Tumekuja wana Chadema kwa mwenyekiti wetu wa Chadema Taifa. Ndio tumekuja kumuunga mkono. Hilo nataka lieleweke hivyo. Sawa sawa? Tumeelewana? Jambo la pili ambalo ningependa kuzungumza kwa kutoka pale kwenye Mithali 1, namalizia hapo kwa sababu nimeambiwa muda mchache na napunguza maneno kwa sababu kuna umri wa watu wakubwa huko hapa na watu wamekuja hapa saa 2. Misa ya kushukuru haiwezi kuwa misa ya watu kufunga. Haiwezi kuwa misa ya watu kufunga. Misa ya kushukuru inaambatana na chakula. Sasa watu hawawezi kula saa 11 na watu wamekuja hapa saa ngapi? Saa 2. Misa ya kushukuru inaambatana kula na kunywa, si ndio? Sasa tupunguze maneno ili watu wafanyeje? Wale na kunywa. Kuna wengine ni wazee hapa wamekaa muda mrefu hawaja. Sasa naomba mimi nisome tu katika kitabu cha Mithali sura ya kwanza ule mstari wa 8. Inasema, mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema kichwani pako. Mwanangu, wenye dhambi, hapa ndipo nilikuwa namaanisha mstari wa 10.
Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi, wewe usikubali. Wakisema haya, njoo pamoja nasi na tuvizie, ili tumwage damu, tumtoe asiye na hatia bila sababu, tuwameze hai kama kuzimu, na wazima kama wao washukao shimoni. Tutapata mali yote ya thamani, tutazijaza vyumba vyetu mateka. Wewe utashirikiana nasi, tutakuwa na vitu vyote shirika. Mwanangu, mstari wa 15 ambao ni wa muhimu. Mwanangu, usiende njiani pamoja nao, usizuie, uzuie mguu wako usiende katika mapito yao. Mheshimiwa Lissu, katika nchi yetu, kutokana na maneno hayo, vyama vingi vya siasa vilivyokuwa na nguvu vimekufa. Vimekufa kwa sababu viongozi wakubwa waliitwa na hao, wakamwaga damu, wakawa na tamaa ya mali, wajaze mali kwenye maeneo yao, wakashirikiana na hao wanaotaka kuendelea kutawala nchi. Hivyo vyama vikafa, kama ambavyo Biblia imekuambia katika Mithali hii 1 mstari wa 8 mpaka wa 15. Ukiyasoma haya, wala usinyonywe mguu wao, usikubali. Najua waacha wakati ule ulikuwa unashawishiwa na milioni 200, inaweza kuja zaidi ya hapo, usikubali. Tunakushukuru, tunakutegemea. Mwenyezi Mungu akubariki. Asanteni sana.